Halo.
Mzee Shamba.
Makarodo.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, karibu sana.
Haya, babu ahi?
Kabla hiyo inakana kwanza.
Naye uzitu kasa mzee Shamba.
Kanhadu kanhadu kanhanga. Msikunda nkuwe hata hivyo hivyo. Kanhanga. Ne taratibu, kijiji chetu tuna maadili. Maendeleo wa mjini na matatizo sana. Kanhanga tidahe ongea.
Aya, babu ahi?
Ngangu hai hai sana. Hai hai sana. Hai hai sana.
Haya, enze babu.
Babu Shamba aza tiyawo. Yani aza fariki. Kwa kifupi. Kwa hivyo ndio hai hai sana.
Wamba?
Aza fariki babu Shamba. Tizamzika titakunda mwesimu sana, tutajitahidi lakini hupatikana. Na hata mjini tutatuma kijana iza kuonda lakini pia hupatikana. Tokuwa moyo mzuku wangu. Ni jambo ja kawaida.
Nikena ndai tena.
Emi ni haha.
Nikena
na pia nikugambie kwa sababu isho wako pia ndapata taarifa baada ya kuka kwa muda mrefu haha kutokana na matatizo ya babu yako, ndapata taarifa iho.
Tate.
Isho wako mzee Rajabu Bakari. Akaribu du akicha karibu, kicha kuvidengesa. Kitakubwaja si amanda, utakuwa mkono waku na umpa mzee. Kwa hivyo tokwa yako isho wako baada ya wiyo au ya ila uko Mnazi sasa hivi utakuvidengesa. Kwa hivyo ho, isho wako napatikane, wala dushituke na wasiwasi, ni jambo la kawaida. Imeandikwa kwamba kila mja ataonja mauti. Sisi ni wanadamu tu. Hili ni daraja tunavuka. Na hiki ni kituo, kuna kituo kingine mbele tunatakiwa tufike. Kwa hivyo kuwa na moyo wa kijasiri kama mwanamke, ushaishi mjini, ushaona mengi.
Hivi maisha yangu mimi yatakuwa wapi?
Hapana, usiseme hivyo, utakufuru. Kuwa na moyo wa kijasiri, naomba usimame.
Babu, maisha yangu mimi yatakuwa wapi?
Toka mwe nguvu mwene tuti haha ishi kwa ajili yako. Imi nzabaki ya kwa ajili ya kukulinda iwe. Ngobwiza nyumba iji uzubi. Lakini imi nzabaki ya kwa niaba yako kwa sababu kijiji chetu tuishi hapo kimebaki kama mimi na busara. Sio kama muishi zeze. Yo hali du teze hana nje mpaka mji. Kwa hivyo karibu nyumbani. Kimya.
Kaka, samahani. Mzeze.
Shwari du dada.
Eti wamtia mzee Rajabu Bakai?
Ni mgeni.
Humteia.
Nilivyotoa viboa.
Kwa hiyo inusia.
Itadwa aha mbele mbele aha. Hana kijiji chambi.
Embwize nyumba.
Eh.
Ah.
Eh.
Haya kaka.
Haya dada.
Ah.
Nakwea kaima kabombo. Nakwea kaima kabombo niona kabwanga katabulute kauyae. Iye iyae mayoga yamba indai muno. Kabwanga mjiba we achene na mtuko muwemo.
Kaka. Kaka.
Omjiba we autana.
Kaka. Shikamoo.
Marahaba lo haya onga.
Yoedi.
Eh.
Samahani kaka, naomba kuuliza. Eti unamjua mzee Rajabu Bakari?
Ah, mzee Rajabu Bakai namteia.
Naomba basi unielekeze.
Nginkwigae mia a hekali mwitange mwana. Juma. Juma. So. Nakuti. Mwiga uja dada yako. Akahaja kaya. Ja Hamze Rajabu.
Najua
Rajabu Bakai. Mwinu nyumba upande huu. Tuiga. Haja jatihika kwa hivi ho amba mtia babu yakuja.
Eh, nante.
Maeneo yahi?
Amba nuja gwiye mnyika.
Hangi mitengo adui tangu mzee Rajabu Bakari.
Iye ibabu apemwe. Basi mwigae.
Ah.
Eh.
Kibwa ni yambuni.
Ika huko kwa hiyo si iwe nawe. Se umvizwiwe. Ita uye. Ndime haha uyene kuna kungofwe.
Nipeleke basi mdogo wangu.
Ha?
Ndina kuuza dumo.
Ah hita.
Haya, ongea.
Ingi hawa na hii. Eipendeze. Tita kosa yedu kunu kijijini ma. Ya kwa kweli. Kada wana waku. Ati vyawezekananga.
Hasani. Seka Hasani. Seka Hasani. Mgeni wenyu huyu nakimuuzize shako sie.
Unasemaje wewe?
Shikao.
Marahaba. Hapo.
Mgeni wenyu huyo amuzize shako.
Mbona sikuelewi?
Mgeni wenyu huyo amuzize shako.
Unaongea nini?
Mgeni wenu anamuuliza babako.
Ah, dada unamuuliza baba.
Namuuliza babu. Unamjua mzee Rajabu Bakari?
Eh, namfahamu.
Basi naomba unipeleke.
Sawa.
Ongea.
Mke wangu Mama Hasani, nadhani jana jioni tulipata mgeni mzuri, ila huyu ni mgeni halafu sio mgeni, kwa sababu huyu ni mwanangu Makadodo kwa mke yule niliyekuwa naye wakati ule tuko wote, lakini nilikuwa na mama yake huyu.
Be mama. Ndio.
Kama ujio wake wa jana ulivyouona, alikuja nikamuuliza habari za mdogo wake shamba, amenieleza kama ulivyomsikia jana.
Lile ni swala linahitaji mimi na wewe tushirikiane kufuatilia kuhusu shamba. Maana hakuna shamba na Hasani, hakuna Makadodo na Hasani. Wote ni watoto wa damu hii. Wote ni watoto wangu mimi na wote ni watoto wako wewe. Kwa hiyo ni jukumu lako kuwalea watoto hao wakiwa chini yako. Wewe ndio kiongozi wao mkuu wa karibu kwenye familia. Kama inavyofahamika, mama ndiyo mlinzi na mlezi wa familia. Naomba umwangalie Makadodo kwa macho mawili. Naomba umwangalie Hasani kwa macho mawili. Familia hii ni ya kwako wewe na mimi. Walau Makadodo haipaswi kujisikia unyonge.
Sawa.
Na inakupasa kujisikia furaha.
Sawa.
Kwa sababu huyu ni mama yako. Wakati ninaishi na mama yako nilikuwa naye huyu, na ndiyo maana ya kuzaliwa huyu kabla ya shamba.
Sawa.
Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa damu hii. Narudia kusema kwamba hakuna shamba na Hasani kwako wewe.
Sawa.
Kwa mimi binafsi ni kwamba katika siku ambazo zinatakiwa niweke kwenye historia yangu ya maisha ni kuanzia jana jioni ulipofika na mpaka muda huu ninapoongea na nyinyi, nina furaha sana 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 sana, nina furaha iliyopita kiasi.
Sawa.
Kwa sababu sikutarajia kuja kuonana na wewe na kupata taarifa za shamba, tena kwa hali ya wewe mtoto wa kike kunitafuta. Inabidi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu walau kwa uchache kabisa, niseme alhamdulillah. Hii ni neema na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hili. Maana wapo wenzangu wamepoteza watoto wao kama hivi.
Zedikazi.
Be.
Unamfahamu Tembo?
Nda.
Tembo.
Eh, namteia.
Ye, ushikukambie mtu.
Haya.
Ichangambie cheti kula. Oh, abanila tudugane baadaye.
Akukambie. Mdugana baadaye hii. Siteiye mwenye. Haya, ukaita.
Nkaitahi. Ndiye iti.
Itu kaitukeza.
Aba nkadugana na ngoma. Ngoma kuti. Ha banila witahi. Na mtinja kudugana na Tembo. Ichanshekie cho. Hey!
Hey!
Siteiye.
Siteiye. Hata uja akutongea shida ya haka uja ndre.
Mtu.
Hapo hata kuzika mwenye kadaha.
Hai we mbona katuni ya kutongea?
Ndre iwe mtongewa ni mzuka. Ekadu.
Hey! Siteiye.
Ndugu mie ntongewa ni mzuka nteshanga uja mwana hata nyama kana antongea.
Mndugu bora imi Tembo.
Dwa fadhali yeiwe mndugu handsome.
Kidogo ana nyama nyama zaonekana. Hata nkija hata na yemwe si yaonekana miiwe.
Basi anti ze zedi kazi. Na kuna namba kwa simu na mti mndugu na simu sina itendeze ibanike. Anti o basi tidugana haje woi henyi.
Hey! Siteiye.
Ah ah.
Haya okay tuka sasa.
Mde aboshe mde mama temba na bana anti ndike. Simeonane naye tena tiwe kwa siku no.
Kesa. Mama.
Haya show ya tiye hiyayo.
Ah, imi tena. Ama shoga yako.
Winyi kumbe ndaiwo.
Oh, nzameni.
Mama shikamo.
Masani shikamoo.
Marahaba wanangu, mmeshindaje?
Salama.
Salama. Nakuona leo una mtoto wa kike.
Huyu ni mwanangu anaitwa Makadodo, ametokea Kitivo.
Ah.
Sawa, shikamoo dada.
Shikamo dada.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Karibu.
Karibu.
Haya.
Mama Sane, ete ndo tukumimie maji wewe.
Haya wanangu. Haya, asanteni wanangu, nawacha na huyu mwenzenu hapa. Mimi natangulia nyumbani.
Sawa mama.
Sawa mama.
Wanangu. Haya Makadodo, mimi naenda.
Haya mama.
Yo mshamba.
Ni mshamba.
Ama karibu.
Haya ma.
Nenkiamba hivi. Ndakuita kuni. Utaiza kuja kwetu netite.
Haya wene.
Dada.
Ime nitangwa Ambanila.
Mimi nami nitangwa Zedi Kazi.
Ah.
Karibu sana.
Haya.
Ma dada yuko
Hati tema. Huku kwetu ma.
Haya, naishaibia.
Nize tute mtite usite aba.
Haya.
وراني معاك اليوم، وراني معاك اليوم، وغدوة هيا غير المكتوب هي لقينا. وراني معاك اليوم، وراني معاك اليوم، وغدوة هيا غير المكتوب هي لقينا. وش تيدير القلب الخالي، وش تيدير هذا الليل، وراني نبكي ونوح ما قلت ليش قبل ما تروح. وش تيدير القلب الخالي، وش تيدير هذا الليل، وراني نبكي ونوح ما قلت ليش قبل ما تروح. ويا رحالي ديما مهموم وراني زايد فيه دليل، حسنوا عوني راني مغبون، هذه هي حالة الأمور. رحالي ديما مهموم وراني
Haya leo nizewa hii. Leo wanangu nize Makadodo. Mwene mweyo.
Undai.
Imi unte ye imi.
Kuteiye undai bwana nishe imi niite.
Tulia basi, tulia nkugamba. Yaani imi.
Sikuteiye imi.
Imi nitangwa ma.
Mawe. Mawe ndai.
Yaani imi nitangwa Mawe hunte na wihi.
Sikuteiye imi.
Yaani iwe Makadodo imi nkunda nkuwe.
Unguwe? Yaani ocha mombe hivyo hivyo unguwe imi.
Tatizo mbwai. Hena natumia urona.
Che viuhusumbua imi. Viuhusumbua imi.
Pamba. Iwe nkugambia.
Nisha bwana nzinge.
Tulia, tulia Makadodo. Iwe hitamia lazima nize kwenyu. Iwe. Lazima. Yaani
Hemu nisha bwana nzinge imi.
Iwe hitamia lazima. Lazima kwenyu nize. Makadodo. Aha Mungu aikamishe matilio. Makadodo. Moyo wangu tulia nkuondea wewe. Moyo wangu tulia nkuondea. Makadodo. Yaani ikiwa nuna hela zetu wanawatana watalukaluka watikunda.
Tata. Tata, shikamoo.
Marahaba.
Humwenze.
Rahumu.
Tate, wamtia mbwanga mwitangwa Mawe.
Mawe. Mawe, Mawe ndai, Mawe mwangu.
Mawe mbwanga mwivi mfupi kidogo, ni mlevilevi sana.
Ah, uja fundi kapenta.
Nkundi na mtaiya uja ati ni ushe.
Basi ni hawa zangu kuiyo. Yani hata nzwe uko kuiyo, hata nti lazima nkukuwe, lazima nkukuwe, hata nsumbua du. Mbona utasheka?
Nami imimi ntitaiya nkuti mtu halazimishwa kukuigwa ushe. Ati ni mtu mwekunda kugua naize aha. Ushe zatendwa futo futo.
Misikunda kusumbuliwa.
Dushe. Kuzinkana na hivi vibwanga bwanga hivi. Sikunda nombani heshima. Kwa hivyo huitakadike ati ni mtu mwekunda kugua naize.
Mimi sikunda kusumbuliwa.
Iwe hitadu ukadike. Ukadike taiya mbui zako mna. Rante kaduwa kandusha vivi hivi tizama kaka.
Ndugu zoezi nkuni zetu za huku ma.
Yangu vina
Da, he. Niwe vivi viduma. Kulinda hukashushie uji wako.
Naona zina tabu.
Yaani ukikunda labda ugule na kugula nkea kwe, bora uite mwenye. Ndugu ma.
Yaani zasumbua.
Yaani zasumbua kidogo. Mbona kukea?
Wewe. Uwelela ku.
Kuna ikuja.
Sani mnuja.
Ahida makadodo. Haja mbona hamna mtu haja.
Mnuja.
Da makadodo. Wita huko. Da makadodo. Unayushe.
Choni enecho nteita.
Unaida makadodo.
Titei. Titei.
Ladi.
Haya kule.
Ushe da makadodo.
Be.
Hamdu kunaloza bwakaye kesho neshuti ite kama.
Baadaye ushe.
Haya yeke iminiti.
Haya.
Haya.
Ushe. Be.
Mbade mndu.
Haya neti dukani lakini.
Ha ha.
Kuna mbuku nkunda nkugambie. Watia kulo heita huni. Kuna kihuniwonecho. Nzamuona mwenetu Shamba. Nkunde nkugambie kulo, niuza chewa kulo.
Shamba yuyu Shamba?
Tate, wakati nakea huni, nkihituka, namuona Shamba ighoke. Nkeitanga, "Shamba, Shamba," heitike. Nkamdosa. Nhemdosa nkibua, akagha.
Sema zezeta zezeta
Tate, mwenetu Shamba, mba namteiya.
Haya, ushe. Ile swala hata imejani jia. Nya ushe. Kane njigoshe ndima. Nya waganga waivi aha mwanangu ng'wang'wizidi yo bwana hea zao. Nyanza iva kuti hana mgosi mmwe aha Mbalamo aha mwitangwa Makanyaga. Si uyo ni mganga maana ye hana kuwa hela ya mtu. Ani kuwa uhone. Basi usiwe hata ukukuiga ijo shingu, ijo shingu utaiga sa zawadi. Usi uyo kane nimtonge maana tijigoshe ndima hii.
Tate, ujigoshe kazi maana, nchi mwenetu Shamba kabisa.
na ukwa Mfutofuto, ukwa mfutofuto. Ije nijigoshe ndima mna ushe za kindu wasiwasi kabisa. Maana hata imijani uma sana.
Haya, tate.
Haya.
Haya.
Ndugu da Makadodo anani.
Kizazi.
Vyavyo unaona afu mshwa tuvyona manya mbwa.
Kama sambo imani labda.
Sakuja huni. Viati vakiona tamba kuja mara Shamba, Shamba nda.
Hata imi simte labda ni kwa kweo kwa we.
Ionekana washirikina.
Mde una tabia mbaya iwe. Ghafla du kamba yeye onekana washirikina, hauene du.
Sisi tu mwamba du mtu uja mtu wafu hatumuoneshi.
Iwe wene dalili ni kuona kuti ni mshirikina. Sio tuweka mambo atu mtu kukundi kufikiria, sio honga honga du. Ha, mwenye akikuiva kuti amwitanga mshirikina.
Mwenye akiniiva, mbata mtu ushivya tu vyone iwe mbwai.
Amalila mndugu wego shala soma ta. Ukundi kujadili kintu ambacho ncho ukweli, si uone kuti eti ni mshirikina. Je, mwenye akikuiva?
Basi tuyeke tu ya Mungu. Haya. Uko waweko nkwedi?
Nkwedi, eh.
Uwetie zawadi yani?
Usiniuze mama mbusi wewe hoke. Honkiheza nkikupia simu kuti so hoke newe.
Sawa. Hongera kwa jibu lyako.
Oya, ngosho kunizo.
Kamio.
Haya, ngosho. Weda Makadodo wewe unanena ini kwanza, mimi hapa kuko na maajabu yako.
Iwe hukumbuka kuja huni kuja?
Shamba siku mwenga tu kuja huni.
Haya ma.
Hapana, siamini, labda mambo kweli, mimi siamini bwana, na maana mambo hayo, haki ya Mungu.
Zedi kazi ndugu, yaani mnu aone mnu mwenye, afu ashindwe kumuona. Iwe huniona?
Ambe mimi nakuona uwe.
Mbona shitwamuona afu yeye angu hajawahi kuonyesha simu.
Ndo bwana, labda du mambo mawenge wenge ya kudunia, hada haitu kamshirikina.
Ushe Shamba nda?
Shimi namtia.
Iwe kiuza ushe.
Kweli. Bwana do, hada haitu kamshirikina bwana.
Sio yeye kama ni mshirikina. Labda uko kwao.
Makadodo, Makadodo. Makadodo, Makadodo. Dada, mimi ndo mwanza hivi. Dada, uko dada. Dada, ndo mwanza dada. Dada, dada. Makadodo, Makadodo. Dada, Dada, dada. Dada tiga maboko na unga
Hodi hapo.
Karibu, karibu. Salama tu. Sijui nyie huko.
Nashukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Hiki ndio kilinge cha mzee Makanyaga?
Ndio hapa.
Nilifika nyumbani kwake nikaambiwa yupo kilingeni. Sijui nimemkuta.
Umemkuta, yupo hapa.
Sawa, sawa.
Karibu, karibu ndani.
Haya, asante. Haya, asante. Asante sana. Asante.
Vua viatu, Vua viatu.
vua viatu. Sawa. Toa viatu vyako. Hapa kuna habari nilizoletewa, sawa?
Ndio, ndio.
Wewe una matatizo.
Ni kweli.
Sawa?
Ni kweli.
Lakini una matatizo.
Ni kweli kabisa.
Sawa? Na kama una matatizo, Kuna kijana wako alifariki, sawa?
ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na ni muda mrefu.
Ni kweli Kabisa, ni kweli kabisa.
sawa? Sasa Tusikilizane.
ndio. Ndio, Nakusikiliza vizuri.
sawa? Huyu kijana kafariki muda.
Ndio.
Lakini kama kafariki muda.
Ndio.
Sawa? Unisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Sawa?
Nakusikiliza.
Hapo nyumbani kuna kitu cha kutoa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini hiki kitu tutakivuta.
Ndio.
Sawa?
Nashukuru.
Ili kije hapa, sawa?
Nasikia sana.
Kinapokuja hapa, basi tutatoka hapa sisi.
nakusikia Nakusikia.
Tutaenda kumtoa yule kijana wako, sawa?
Sawa, sawa, Nakusikia.
tutakukabidhi kijana wako. Wala usio na wasiwasi.
Asante.
Sawa?
Asante.
Juu ya mganga Makanyaga.
Asante.
Hakuna linaloshindikana.
Asante sana.
Sawa?
Asante sana. Asante sana.
Sawa?
Asante sana.
Unaweza ukarudi.
Asante sana.
Sawa?
Asante sana.
Unaweza kuondoka.
Asante.
Nenda.
Sasa.
Mganga taiye. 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 Mganga taiye.
Sasa mzee, unaweza ukachukua kijana wako, sawa?
Ndio. Sawa sawa.
Unaweza ukachukua, ila bado akili haijarudi vizuri, sawa?
Sawa sawa.
Ila baada ya wiki moja nitarudi, nitamrudisha akili yake, sawa?
Sawa sawa.
Mnaweza mkachukua mkaondoka naye.
Sawa sawa.
Msiwe na wasiwasi. Sawa?
Haya, asante, asante kwa hilo.
Vijana wangu, subirieni.
Mbwa hiyo.
Wewe. Hao unafanyaje hapo?
Ah, namba Ah, sitayamba
Unafanyaje hapo? Unaharibu. Sasa unafanya nini hapo? Unaharibu hivyo.
Ah, do. Imba mimi kijata hivi hivi hivi.
Nikitenda zezi ushe hivyo Unaharibu hizo zikanyagwi.
hivi hivi.
Ai ai ai. Ai ai ai. Ai ai, aka mdogo wangu, kaa. Kaa. Kaa kaa kaa. Sasa hivi ndio unafanya nini? Ah. Sasa ai ai. Ah, hebu acha. Ushaharibu tena, sasa unatengeneza nini hapa? Hazitengenezwi hivi. Ah, ai ai.
Kaka ngosho.
Sasa hivi ndio nini? Hivi ndio nini? Sasa wewe unatengeneza, wewe unajua.
Kaka.
Kaka nini?
Kaka nasa, basa.
Ni basa. Sasa wewe nikupe nini mdogo wangu?
Nikunda maboko ya kuoka.
Maboko. Moyo kunda.
Mwanza za kuja kututija maboko unga. Nisikunda kuja nikunda je maboko.
Hii huko.
Kuja ndiko tiko.
Ne mwihi.
Kuja kutundui tiwe nyani. Kuja maboko litoka unga. Nikunda je maboko.
Kundu je maboko.
Nikunda ni vivi ya hevi ya hevi.
Bunduki.
Amejuta ika hevi.
Wewe ushaharibu mbewe. Sasa wewe unafikiri.
Ndio ika hevi.
Eh, hivyo. Uwezi, ngoja. Ushaharibu tatizo. Hivi nafanya namna hii, unaona? Au nikulengee?
Ah, kude inu. Inu. Kaka. Kanyete basi maboko wangu Nikunda
Maboko. Kanga kweta mwana. Nakuletea, ngoja. Lete.
Ah, niyete bwino.
Uzaona? Uzaona ngene. Uzaona?
Kaka. Kaka. Kaka wankunda.
Ndio hizi?
Eh,
Ndio hizi.
Oh. Kaka wankunda. Kaka. Kaka zako maboko.
Mambo gani yamempata mdogo wangu? Da. Nimwachia Mola.
Makadoni, nimekuitia swala. Tumeshamaliza kikao hapo ndani, kumeletwa barua ya posa, na hilo swala la posa tumeshapokea kila kitu, mahali na kila kitu. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa sasa ni wewe kujiandaa kuolewa. Yule mtu uliyekuwa ukisema mawe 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 ameleta barua ya posa na tumemaliza kila jambo.
Mawe ni nani baba?
Mawe ni yule mtu ambaye uliyekuwa ukiongea ongea, yule fundi kapenta alikwambia ni fundi kapenta, ndio ameleta barua ya posa na mahali wameshatoa. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri.
Baba, yule mlevi?
Yule sio mlevi. Mawe sio mlevi. Laitani angekuwa mlevi asingekuja akaposa. Wale wanaomesimamisha kule kando kando, wale ndio walevi.
Baba, siwezi kuolewa na yule mlevi.
maana hawataki hata kujulikana. Unashindana na mimi, tunabishana. Utaolewa kama nimekuzaa mimi, utaolewa.
Mama nisaidie, yule mlevi baba anamjua yule.
Akusaidie nini? Nimekubebesha mzigo wa jiwe.
Hakuna cha msaada kilichobaki, ni kujiandaa siku chache zijazo uwe mwali, uandaliwe kuwa mke halali wa Mawe.
Baba, sipo tayari kuolewa na huyo mlevi.
Mimi huyu ni mke wangu, wewe mume wako nani?
Sipo tayari kuolewa na huyo mlevi.
Utaolewa.
Sipo tayari kuolewa.
Oh, mnaiwekea tena ukuigwe
Mume wangu, mume wangu. Lakini mume wangu usimlazimishe mtoto mwanamume ambaye hakumpenda. Mwache mtoto atafute mume wake aliyempenda mwenyewe. Hizi ni zama za sasa hivi, sio zama za kale.
Mzama za sasa hivi.
Ndio mume wangu.
Sasa tusibishane sana. Tukifika kule nyumbani nitakupa chumvi uioteshe iote, kisha izae matunda tuvune, ndio nijue ni zama za sasa hivi. Laitani itakuwa hivyo, haikuwa chumvi ikaota. Makadodo ataolewa na wewe amka nyumbani haraka, nisije nikageuka nikakuona nikakuvuruga.
Lakini mume wangu unavyofanya sio vizuri mume wangu.
Sasa kama sio vizuri, utatafuta rangi ya kuvipaka viwe vizuri, lakini mwanao ataolewa. Allah, kili ndio hiyo hiyo nyinyi. Tapita wote njia hiyo hiyo na ataolewa. Mimi ndio mwenye nyumba. Allah. Kumbe hapa naongea na maboksi matupu, hamna watu hapa. Zama za sasa, zama nani kapanda chumvi ikaota? Ovyo.
Bibi. Bibi, lakini tatea ngosho wazeze hivi hii jamani. Tatea kunda aniozeshe na mlevi bibi.
Mwezuku wangu
We tatea kunda aniozeshe na mlevi bibi, kwa kweli sikunda hata mwaka sina timbinde mwaka.
tentegeza,
Shida nkuiza kuondeza ndugu zangu.
yani kugwigwa ni muhimu kwa sababu hata ifito shenene tiauyeko, yani titetegeza wavyazi na kugwigwa ni heshima, sio kugamba kuti kugwigwa ni mbwai, kugwigwa ni heshima, utazenga heshima yako.
Ni huyo mlevi.
Niase kama kuti ukigwigwa uyo mlevi akikugwa kwani utafai
Kwa bibi hata iwe na ulawieko.
na kuti hata imi neniawiyeko
Bibi misenkunde kwa kweli.
ivya hambona shitaishi na wagoshi wetu nku yani ne ukunde mwezuku wangu ntegeza mvyonga,
Senkunde. Senkunde. Yaani misenkunde bibi. Senkunde bibi kwa kweli.
utegeze vyonga ushe mwezuku wangu Makadodo, utegeze kabisa. Yani jisi iminitegeze wo kwa uvyazi wa kionga hata iwe untegeze.
Bibi, yani wasenkunde bibi. Senkunde kabisa bibi. Mtu nkuita ngiechwa.
Aha dada.
Tinkunda nkuiga.
Hey, tena jambo utana sana. Kule kuwiwa.
Mgoshi wenyewe.
Hiyo ninda tena.
Ni mlevi ncha ng'ombe huyo. Kwa kweli kwa huyo.
Oh.
Senkunde.
Dada Makadudu yone bahati yani wakubali du na mkarekebishane huko. Tata nkuhambe ze. Yani ishu yao hamwe kijiji. Zamono nyangu zadika. Yani ishu kila siku nikuzima. Hamna hata mwe kamba mkunda kuiza kwa mwe nyumba fulani. Yani mndugu yo mbahati. Yani zino yani ukikosa la Makadodo yani.
She mndugu mwenetu ni huyo mlevi. Cha ng'ombe na timi nitakuikwa mwe.
Ila Makadodo kavumilie ndo nkuvumilia. Wazazi wetu pia wawie huko. Vumilia du. Yani usheze yemea.
Basi mama nkunde lukombe ushauri.
Usheze yemea na dadangu.
Haya.
Baba Hasani, mume wangu jua sabuni hamna.
Na sabuni ya nini?
Ndio. Ya kufulia.
Tumelala wote usiku mzima. Asubuhi. Saa hizi saa 4 hii ndio uniambie kwamba oh, hakuna sabuni. Hii akili yako hii ndio inasababisha Makadodo amekuwa kiburi juu ya swala la posa iliyoletwa hapa.
Ni hii akili yako hii, jambo unaliona mapema, unanyamaza we. Sasa ninatoa agizo la kwamba swala la Makadodo mukae, mjadili, mpatane, mkubaliane. Lakini saa 12 nikija hapa, nataka Makadodo awe ameelekea kwenye swala zima la uchumba, aolewe. Sitaki kuja kuona mtu hapa ana mimba, nyumba hii ina wanawake wawili na mwanaume mmoja. Sio mke wangu yule, anatakiwa aende kwake. Tumeelewana?
Ndio mume wangu.
Nimesema saa ngapi nikirudi? Nikirudi sitaki majibu mengine tofauti na ninayotolea maagizo. Sasa ole wako niende, nirudi hapa nisikie akubali, maana hakuna chanzo kingine, ni wewe. Sasa niende nirudi hiyo saa 12 nisipate majibu mazuri hapa, nyumba hizi zitawaka moto, bati litapeperuka na hapatakalika hapa. Tatafuta kwa kukaa wewe na mwanao.
Kwa hiyo baba Hasani, hiyo sabuni ndio kusema.
Mimi sio